Pia tukibonga juu ya Kenya, kulikuwa na history ili break, ilikuwa body of missing activist Ibrahim Hilal Mwiti found at mortuary. And alafu pia kulikuwa na buda fulani pia alikuwa amesema I'm not Kibet Bull, one man's night horror at the hands of abductors. Kwa sababu hii story, kuna neighbor wa Kibet Bull, keja yake ilikuwa broken into.
Raided.
Yes. So anasema alikuwa anasikia mlango inabangiwa, anashinda jo nini inaendelea. Before ajue jo, ile time walifungua mlango hivi, raha ziliingia kwa keja na guns jo. Alafu unajua ni usiku, so watu wameingia na keja na guns, nikawa wanatafuta like the worst terrorist in Kenya, si ndio?
Yeah.
Alafu hii time yeye alikuwa amedoze na wife, so wife akaendewa kwa kitanda jo, akatolewa jo. Alafu wakaambua watoto wako wapi, wanaonyeshwa rooms za watoi, watoi wanaendewa na guns. Wakanotice watoi wako too young, haiwezi kuwa ni nani Kibet. But sasa ilikuwa neighbor wa Kibet Bull, so ndio eventually wakabaki wamefigure out keja, alafu wakamchukua. I don't know kama hiyo siku ndio walimchukua, but yes, but oye, walikuwa wanaenda kutafuta Kibet Bull hivyo tu. So huo bda anasema alikuwa anajuaga Kibet, like Kibet waga ni msee ametulia sana, waga tu ni ile msee amekunini, alafu ana story mob.
Of course.
Sasa hakuwa na connect hizo dots za unajua ni raha iko online.
Yeah.
But hiyo sasa ndio time tunaishi jo, tunaishi time ya kukujiwa kwa keja juu umechora picha.
Yeah. Wamemake a funny thing. Wame nini hii story ya freedom of speech. Nakumbuka kuna time akina Junet, huu nani mwenye alikuwa na MP wa Kikuyu, mwenye alikuwa anaitwa Muka wa Ruto
Yeah.
Mshongwa.
na Wetangula, kuna time walikuwa wanasema sijui act what should be revisited of 2018. Kuna time wamekuwa on that agenda, like freedom of speech is being misused, but when it comes to misusing public funds, hizo si issue actually.
Yeah, hiyo si issue.
Na mbona inakuwa misused sahii na sisi hiyo time ingine?
Eh?
Mbona hiyo time ya maorezi wengine ilikuwa misused?
Ati unajua kuchora mtu kama mimi, that's nani, Junet.
Ichung'wah.
Junet.
Oh, Junet.
Junet.
Kuchora mtu kama mimi kuniweka kwa sanduku, hiyo ni yeah.
Anasema ni Mungu tu anafaa kuweka mtu ndani ya sanduku.
Yes.
Mi ukiniweka ndani ya sanduku tutakosana.
And now
Alitoa mpaka threats hapo.
Yeah.
So what's worse, using Grok, putting someone in a coffin, ama an administration that is actually using real coffins
Yeah. Hiyo ndio kitu nashindwa.
from our coffers?
Alafu yeah.
From our
Yeah. Hiyo kitu ndio nashindwa, like strategy yao ni gani?
Yeah.
Like kuza tuishi time za mabuda zetu, 'cause time za mabuda zetu ilikuwaga very simple. Kulikuwa na very limited information. Right now tunaweza ona everywhere unaenda unabongaga vile gava yako ni gava inafuata laws. Then the next thing tunacheki ni wase wako missing. You can't have it both ways.
Yeah.
Nacheki. Kuzira ya iko hapo inajitetea vile gava yake itakuwa tunafuata sheria, hakuna extrajudicial killings, hakuna nini. Watu wako missing jo. Mpaka saa hizi Kibet.
Uliona maombi?
At times akina Moi unajua ungesema hivyo because hatungejua mtu akishikwa.
Yeah.
Wale watu walikuwa wanajua mtu akishikwa ni ma activist. Unajua kulikuwa na hizo groups. Wanajuana. So mmoja akienda missing watanini, and then bado media ilikuwa ni serikali.
Yeah.
Yeah.
So utaenda kutangaza wapi? Juu, so ilikuwa hatujui, lakini sahii Kibet Bull ni kijana mdogo, Kenya mzima imejua. Imagine si hata politician ama msembigi. So the more wanaendelea kushika wasee, the more hiyo story inaendelea kujulikana sababu
Yeah.
Alafu le boy mwingine Billy Mwangi, ucheki budake jo akilia jo.
Ncheki akili ya kwa kotini jo.
Manzee jo, Billy Mwangi jo.
Like you'd feel you, of course sisi wote hapa ni your parents, eh?
Yeah. Mm.
And sometimes maybe our kids go to play na ujui ameenda wapi.
Mm. Yeah.
There's that sudden nini shock yenye inakupitianga, like nani ako wapi, have you seen, umecheki?
Mm. Yeah.
So unaona hiyo kitu you've not come out of for weeks, and this is another year, and now sasa the concerns start growing.
Mm.
Watu washaanza kuna watu wanasema you might never see them, unaziona kwa media, unacheki?
Mm.
So what are those parents going through? And then nilicheki huyu msee akibonga, sijui akiomba akiwa Kisii, sijui kwa nini, the last prayers ama the first prayers za hii
Mm. Mm. Yeah.
Za New Year, yeah, New
mwaka ama za
Mm.
Year, yeah.
Mm.
last year, akisema like God protect our children na nini.
Mm. Mm.
Which,
Ilikuwa ironical, alikuwa ni kama anachekelea wazazi.
Yeah.
Angenyamaza tu. Unajua saa ingine ila yeye huongea. Wewe unajua tu vizuri sana wasee wanakublame sababu ya wao wasee kupotea.
yeah.
Yes.
Lakini bado una insist. Hata niliona speech ingine juzi akisema, ile ilikuwa Kisumu before mwaka iishe.
Mm. Mm.
Akisema sisi wazazi tumake sure tumechunga watoto.
Mm.
So utachungaje you guy?
No.
Msee ako 22 years unamchungaje? Sio ni mtu
Ni adult, ni adult.
Yeah.
mzima, si ni adult huyo?
Si ndio hiyo story yao musemaga kuita watu watoto inakuwaga strategy yao ya kufanya watu wasi demand for change.
Eh. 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 Mm.
Unajua ukiitwa mtoto alafu uambiwe na mse kama Sakaja ati ameanzisha a mobile studio, nachiki una feel comfortable.
Mm. Mm. Mm.
But if you're an adult uko like, buda jo, chukua hiyo mobile studio ingize kwa rasa yako ukienda jo, hataki ujinga hapa.
Mm. Mm.
We want opportunities, we want jobs, we want, nacheki.
Mtu ako 20 years hakuna haja ya kushinda ukisomea wazazi.
Yeah.
Huyo ni mtu mzima na akisema anataka governance poa, mpatie governance poa, acha kushughulika. Juu niliona nani hiyo raia ilibonga mbaya. Hiyo alikuwa Kisumu. Alibonga mbaya sana. Alisema
Hata si Kisumu peke yake jo. Acha tumsikize akiwa hii ni funeral ya Wetangula, eh?
Mama ya Wetangula.
Acha tusikize.
I took a firm decision when I took over. I said that we must stop extrajudicial killing in Kenya. I took that firm position. And I did not just say it, I took steps. Nikasema the operational budget, the financial independence of the National Police must be removed from the office of the president, ipelekwe kwa Inspector General, so that the police service, being an independent institution, can make independent decisions on investigations, on prosecution, and on maintaining the rule of law.
So umesikia hiyo? So hii ni basically kujitetea that you na nothing to do na hizi abductions, si ndio?
Yeah.
So and
Ati juu aliachilia, aliassign, aliallocate some funds to go towards that. Eh?
yeah.
Hiyo Inspector General.
Yeah. I think one of the most nini first responsibility ya a president is to protect the lives of the citizens.
Mm.
Because what are all these policies going to favor if you're all dead?
Mm.
Naona hizo vitu you must have citizens who feel protected. But unacheckingi these security agencies are actually to spread fear.
Mm.
Yeah. And protect the executive.
These are to keep in and to protect the executive.
Mm.
So naona, so hii kitu yote, hata the way they are talking, sana sana champion wa hii kitu sahii ameachiwa ni Ichung'wah jo.
Anabonga mbaya.
Ichung'wah is being very senseless with his remarks.
Yeah, najua, nacheki.
Eh?
'Cause ye mwenyewe pia alikuwa kwa hii funeral na
Alibonga bado hizo vitu zake za ujinga.
alibaki amechallenge nani, alikuwa na challenge Natembeya, 'cause Natembeya alitokea hapo akabaki amesema vile ase wana nini, like gava iko involved na abductions na nini.
Mm.
Umse akaanza kumfungulia file kumkumbusha vile sijui alikuwaga yeye ndiye alikuwa nini. Acha tusikie part of Ichung'wah.
Mzee Atwoli hapa ni mzee. Papa Atwoli ni mzee, he's an elder in this region. Na hawa wananchi wanamheshimu sababu ni mzee. Huyu sio mzee wa kusimama mbele ya halaiki ya wananchi kuongea uongo, ati aseme kuna watu wanajiabduct. And it is not to say, Your Excellency, there are no abductions. Abductions are there. Governor Natembeya, if you know the people abducting people, you are an officer wa ngao. Wewe umekuwa ni regional commissioner, peana habari kwa idara ya DCI wachunguze wale wanashika watu.
Unasikia hiyo, unajua zote ni kumwokoa se. Alafu kitu kama hii inakuonyeshaga vile Kenya tunakuwaga ignorant. Umecheki vile watu walikuwa wanashangilia.
Onachia.
So nashindwa mnashangilia nini? Because kile mnasahau ni one day mtamake, unajua shida ya criticism waga mse ataanza na, oh, nimejam juu umeniweka kwa coffin, si ndio?
Mm.
Mwache kumweka kwa coffin. Iko, nimejam juu umembonga juu yangu, unajua hivyo?
Mm.
Inakuwaga like kama if you can't handle ile mob kabisa, hauwezi handle kidogo. Hauwezi handle any sort of criticism. So mimi niko nashindwa mafala alikuwa anabambika nini. Yeah, so wacha tuendelee kusikia hii story ya nani, but vile mnasema huyu Ichung'wah jo, I think yeye ashajua harudi through vote, atarudi tu either as nominated ama as, unajua, ama as a cabinet secretary, unajua hivyo?
Ashajua, ashajazia. Kama nogo, yeah. Mm.
'Cause still sasa hivi wanajipanga kuachilia hii kitu. Hey.
Wanaachilia you guy. Hakuna otherwise, wanaiachilia you guy.
Tusipotokea sisi wote. Okay, tusipotokea sisi wote, achilia.
Tunatokea mpaka kwa streets.
Asi tokea kwa street si muhimu, ni kuchapana na gap ingine ile
Mm, mm. Mm. Mm.
Yeah.
there's nothing you can do about it.
Mm.
But wacha tusikize.
Lakini usije kukemea mzee Atwoli hapa Sababu amesema, na ni kweli, huko Nairobi iko kijana amejificha. Wakati DCI amesema ako wanted, akajitokeza sasa akasema, "Oh, nitajipeleka na mawakili kwa DCI."
Huo ni kijana mgani? Sikuwa najua cause Gaitho hatukuwa tumesema iko abducted, ama tulikuwa
Gaitho.
Mm-mm.
tumesema iko abducted?
Ah, zi, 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 zi.
Zi.
So ni kijana mgani?
Sijui ni mgani. Juu the only person najua alisema atatokea na malawyers ni Gaitho.
Yeah. Oh.
Alikuwa na space, ilikuwa na 20,000 people. Gaitho anaihandle vipoa. Alikuwa na discuss hiyo story ya hiyo barua. Hiyo iliandikiwa na ma DCI. Anaihandle vipoa sana. I think hiyo ndio kitu inafanya gava inaogopa kushika watu because watu waogopi kubambwa na hizo cyber.
Okay. Hii gava inaogopa kushika hatu kweli.
Nasema wana abduct wasee kisiri because ukinini hizo DCI uende nini, raia zinaweka online. Nimeitwa na DCI.
Okay, acha tuendelea.
But anajificha ili aseme ameabductiwa. I want to ask you, Governor Natembeya, you were a regional commissioner the other day when hundreds of people were kidnapped, abducted and killed in Kerio Valley na wakatupwa mili yao hapa River Yala, wewe ukiwa regional commissioner Rift Valley. Kwani siku hiyo haukujua maisha ya wananchi ni maisha? Si tuambiane ukweli jameni? Tuambiane ukweli, tusiambiane?
Muchukia sana hii, but kitu ilikuwa sad na hii clip yote ilikuwa to the fact that raya ziko zinachia. So unashindwa mnachia nini? Hii ni ukweli gani? So nyi mko kwa gava, cause Ichung'wah aliendelea mpaka ka accuse, aliaccuse nani, anaitwa huyu buda mwingine, Gachagua, ati Gachagua ndiye ana organize hizi abductions.
Natembeya. Oh yeah.
Abductions, yeah.
So is the government in control? Is Gachagua in control? Alafu hizi narratives zinafaa kufit nani? Unacheki? Alafu hiyo story yote unajua happen jo kwa funeral jo. Naliwaambia jo funeral za Wajaka na Waluya jo tunakuwaga hapo kudishi jo. So tunafaa kukula jo. Unajua hivyo? Tunakaa mingi pale jo kudishi jo. Kama kuna dishi na kwani? But pia of course Ruto pia alituonyesha vile bado iko emotional. Cause alienda pa ameaddress history yake ya kuitwa Kasongo. Na unakumbuka jo, mnakumbuka siku nyingine nikisema hapa vile anafaa kudance to the song.
Yeah.
You can anza kubelieve vitumbi usikiza iko nene. Jira haina nafaa tu kukama.
Anasikizaga jo, na alikuwa anakaa Kasongo jo akidance.
Yeah, jo.
Hiyo kisogo jo ilikuwa imechomoka jo.
So of course kwa
Ati 'cause kuna akicheza hiyo ngoma, see they were exiting. Walikuwa Kisii, eh?
Kisii, yeah.
So wakitoka kwa hiyo party. So, Kasongo ikichezwa, si alikuwa na ni kama anachuchuma. Ati alikuwa anatafuta watu wa kuabduct.
Yeah. Oh, Raila kwa zinamwenjoy hivyo. Yeah.
Ati hata DJ.
Yeah. Kuna raia ilimtolea za ovyo online.
Hata DJ. Comment sections.
Ilimtolea mwambia sasa umedansi hiyo Kasongo, umefanya poa sana, hiyo ni PR poa. Sasa jiingize tu kwa sanduku sasa.
Yeah. Oh, since wana counter.
Hiyo raia ilimtolea za ovyo.
Since wana counter na nini? But
Since una counter hizo vitu zote, hii ya coffins pia tunataka ui count.
yeah, okay. So wacha tusikize hii part ya nini hicho.
Kuna watu wengine wako huko kwa mitandao hawataki sana tuseme haya mambo, kwa sababu wanataka kuendelea tu kusema hakuna kazi inaendelea Kenya, hakuna kitu, fitina tu, oh story, Kasongo, Zakayo, sijui. Hiyo Kasongo ni sawa, ni wimbo mzuri sana ambaye ilikuwa inaendelea, so hiyo Kasongo tuendelee naye. Ile ya Zakayo pia si mbaya, kwa sababu kusanya ushuru ya kupeleka Kenya mbele, hiyo ni sawa. Na kwanza Zakayo ndio aliona Mungu alimtembelea. Sasa wewe hujakuwa Zakayo, utatembelewa na Mungu namna gani?
Yeah, sikia jo, kujitetea jo. But this was the way to handle hii story yote without the abductions. Hii story ya abductions jo nashindwa nayo. Kusikudanganyi, saizi Kenya inaanza kuwa so unsafe that lazima tukue rada. Najua hivyo Kenya imeanza kuwa unsafe. Like sisi tuko tunafikiri tushatoka hii level. Tumetukana Uhuru for how long? Kibaki ametukana for how long? Si ati hakukuwa na abductions hiyo time, but akina Alai wakishikwa walikuwa na kuwa released after. Haikuwa inachukua galong hivi, unajua hivyo? Kuzia nani imechukua time kabisa.
Ya Kibet.
Yeah, Kibet. Hapo jo tulikuwa na Alai hapa jo. Alai alikuwa anasema kuna ile time I think alipatiana namba ya Uhuru.
Alieka namba ya Uhuru nini online.
Nakumbuka hiyo time alibambwa. Alibambwa hiyo time. Na pia around hiyo time ndio Uhunye ali give up na online.
Alafu unajua time hiyo raia inatupatia story gani?
Ilibambwa, alafu jo ikaanza kupitishwa kwa forest jo. I think alikuwa anasema alikuwa amefunikwa, unafunikwa kichwa.
Ah.
Unapitishwa, wanakutoa nje.
But unafunikwa kwa kichwa first. So unadriviwa, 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 alafu ile time utatolewa, unatolewa time uko kwa forest. So unajua jo ni siku zako za mwisho. Yeah. So ilikuwaga hivyo, but hiyo ya Uhuru ilikuwaga ni hizo ma mind games. Alafu unaniniwa, eventually unakuwa released, story yako inaisha. Hii ya Ruto, I think the only thing inatuscare ni mumsezite criticism. As a president you have to be ready to be insulted. If you're not ready to be insulted, haufai kuenda anywhere next to a presidency.
Hauwezi toboa.
Unafaa kuwa in a kingdom. Unacheki? Place ka Saudi Arabia jo, kunakuwaga na MBS, Mohammed bin Salman, the prince. Yura kiboga mbaya juu yake, you guy, ni hivyo jo. Yura ichekagi na wewe jo. Hiyo kuna time hata mamadha fulani wameprotest hapo wa stori za Mandayo, wakakubaliwa kwanza kudrive, si ndio? Hao mamadha wako ndani. Hao mamadha wengine walikubaliwa kudrive, but wale walianzisha hiyo ujinga wako ndani.
Mpaka wa leo.
Yeah. Ila inaitwa MBS.
Lakini so Kasongo ajaribu hizo, lakini itakuwa ngumu hapa Kenya, you guy.
Si hata kuna journalist fulani.
Hapa Kenya unajua wale wasi wenye wanajua hizi story vizuri ni mabeshte zake tu, akina Rao. Si akina Rao ndo walipitia through hizo vitu. Akina Rao ndo walipitia through abductions zile origi.
Yeah.
So wao wenyewe wanamezea hii story, itakuja ikuwe mbaya. Itakuja ikuwe mbaya zaidi sababu you guy unaona makarao.
Yeah.
Ukiwapatia power ya kushika wasee hivyo, makarao wanga wajinga jo. Wanaweza anza kushika raya vibaya sana na kuua.
Itakuwa ni serious. Uko nataka kubonga juu ya Khashoggi ama?
Yeah, Khashoggi.
Yeah.
Yeah. Khashoggi si alicriticize hiyo gava ya Saudi jo.
Oh.
Alitolewa na briefcase.
Oh.
Yeah, jo.
US.
Iko US, iko Turkey.
Ilikuwa ni wapi?
Ilikuwa Turkey,
Turkey.
Turkey, yeah.
ya. Sina kale kam.
Yes. Turkey.
Hakutolewa na nini? Tolewa na garbage bags jo. Yeah, ilikuwa na garbage bags. So alikuwa anabonganga hiyo mbaya mbaya mbaya, alafu akaenda ati wedding, ilikuwa lazima uende uchukue kitu fulani kwa embassy.
Yeah.
So akaenda kwa the Saudi Arabian embassy ya Turkey. So the only thing hiyo embassy hawaku take into consideration ni kulikuwa na zile cameras. Kuna kamera ilikuwa across the road ilimcapture akiingia, but haikumcapture akitoka nje. But sasa ma aerial shots za hiyo place zinaonyesha wasa wakichukua hizo ma garbage bags kibao, na hizo garbage bags zilikuwa flown, walifly nazo out wakazirudisha nini hicho.
Saudi.
Oh, I think then he made a visit to the States.
Yeah.
Na pia the head pia akaenda Saudi. I think I don't know who was there at that time. So pia wakaona like hiyo nini, when it comes to human rights, ziko compromised na zile countries ziko na that, you know, a lot of money, ama where these big the West, the G8 wako na interests.
Yeah.
So kulikuwa na hiyo talk sana sana. But pia nani wameissue statement wakamwambia stop abductions hapa Kenya, which is the kwani some commissioner wa US hapa ali release statement.
Nini? Yeah. Yeah.
Sijui what the affairs something that office. Kamwambia stop abductions.
Oh, but unajua msee mwenyewe alikuwa anajitetea.
So wa US niliona hiyo kitu, kuna raia za US zimenini. But US you guys unajua waga tu raia za moto.
Yeah, waga ni raia za moto.
Juu wanaongeaga tu waonekane wenyewe wanajali, but sidhani kama wanga wanajali.
Ya ajali juu ya sisi raia za kawaida jo. Inakuwaga hivyo. Alafu unajua kile like ile perspective hatu kuonyesha ni tukibonga juu ya Ruto na Ruto akisema kuwa makarao wako na independent budget, ile kitu alikuwa anamaanisha ni hafai kuulizwa juu ya abductions. Ati makarao ndio wana act vile design yao. Like ati yeye hataki kuongea juu ya abductions, has nothing to do na yeye.
Yes, uulizwe.
The police are free to do whatever they want to do. Na hiyo ni uongo, cause ingekuwa the police are free, ye mwenyewe kama president still anafaa kuwa able kuambia makarao ni aje, acheni ujinga, acheki, na makarao baki wameacha hiyo ujinga.